Nilikuwa natembelea mitandao ya kijamii nikakutana na stori moja ambayo kidogo imenistaajabisha. Stori yenyewe inasema zamani za kale, au hapo zamani za kale.
Mm. Zamani hizo. Ehe.
Subiri kwanza, hii headphone inaniinterfere, inanisumbua, inanichanganya.
Inakuchanganya.
Hapo zamani za kale, unafahamu Warumi?
Ehe. Warumi wa kwenye Biblia?
Wote tu Warumi hao hao wa kwenye Biblia.
Nawafahamu Warumi.
Sasa bwana, hapo zamani za kale Warumi wa kwenye Biblia walikuwa wanatumia mkojo wa binadamu kama dawa ya kusafishia vinywa wa mwanadamu.
Ndio. Mkojo wa mwanadamu. Mhm.
Unanielewa?
Ndio.
Mkojo wa mwanadamu unaujua vizuri.
Mm.
Sasa wao walikuwa wanatumia kama dawa ya kuswakia.
Mm.
Na hii ni kutokana na kwamba wanaamini mkojo wa binadamu una amonia ya kutosha, lakini pia waliamini inasaidia katika kusafisha vizuri kabisa kinywa na hasa kile ambacho kinatoa harufu mbaya.
Mm. Mm.
Lakini pia walikuwa wanaamini mkojo huo wa binadamu unasaidia kuweza kupunguza maumivu ya jino wakati wa kuling'oa jino.
Mm.
Unajua mtu anaweza kapata changamoto akaamua kulitoa.
Ndio.
Sasa wao walikuwa wanaamini wakitumia mkojo huo kusafishia kinywa, basi pia inatengeneza uimara fulani hivi, lakini pia harufu nzuri ya kinywa, yani kuepuka zile harufu mbaya.
Mm.
Muda huo huo ilikuwa inasaidia pia kupunguza maumivu kipindi cha kung'oa jino.
Okay.
Sasa kilichokuja kuharibu maendeleo sasa ya sayansi na teknolojia yakafanya watu wengi kuacha sasa kutumia huo mkojo, wakiamini kwamba bwana we, mbona kama hiyo dawa ni nini wanasema, mbona kama kinyaa, nahisi kinyaa, siwezi kutumia tena.
Mm. Mm. Mm.
Na lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo mpaka leo hii wanatumia na wanaamini kwamba inasaidia na wanapata matokeo chanya, ikiwepo barani Afrika. Kwa hiyo kwenye bara hili letu tuliopo sisi, kuna baadhi ya maeneo pia bado wanaamini kutumia mkojo wa binadamu, mkojo wa mwanadamu, mkojo wako msikilizaji, na wa huyo ndugu yako jirani yako kwamba ulikuwa unatumika kusafisha kinywa na meno.
Bwana we. Mm. Mm.
Lakini sayansi na teknolojia ikaondoa hiyo issue, lakini kuna baadhi wanatumia mpaka leo.
Mm.
Nikataka nikuulize ndugu yangu, wewe kuweza Mwamvela?
Je, mimi ambaye sio Mrumi.
Wewe usiyekuwa Mrumi kuweza? Barani Afrika tupo kwenye bara hilo, si unajua?
Ya, ni kweli. Mimi binafsi siwezi kwa sababu nimezaliwa tunatumia dawa za meno, lakini tunatumia pia mkaa, tushawahi kufika hadi majivu tunatumia. Kwa hiyo ukiniambia sasa hivi nianze kutumia mkojo wangu, sasa na sijakuuliza kwamba huo ni mkojo wa kwako unatumia ama hata wa mtu mwingine tu ni fresh, ili mradi wa binadamu.
Ili mradi wa binadamu. Hata wa jirani yako watumia.
Yaani mimi nianze kuswaki ama kupiga mswaki kwa kutumia mkojo, kitu kwangu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu sijazoea na yani tangu nimezaliwa hatutumii hivyo.
Usingeweza.
Tumetumia miti Ulaya na majivu ama mkaa tulikuwa tunatumia. Hiyo ni fresh.
Ushai kuumwa meno?
Hapana, sijawahi kuumwa meno hata mara moja.
Okay. Ndo maana jamani.
Kwa hiyo swala la mkojo mimi binafsi hapana.
Sio kuweza kabisa.
Hata nikiumwa nafikiri sitatumia.
We haujaumwa hazi.
Sitatumia, nitatumia tiba nyingine.
Hivi unajua maumivu ya jino? Haujaumwa. Yaani ukiumwa.
Basi Mungu anisaidie nisiumwe ili nisitumie mkojo.
Basi bwana, mimi kiukweli kama nikiambiwa mkojo huu tunakupa, huu ni mkojo wa mtu fulani, niwe namjua usimjui, ila ni wa binadamu na unatibu kipengele ambacho ninacho, kwa mikono miwili mie nanywa, kwani nikinywa na au sawa, kwani UTI inaathiri huku?
Yeah. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Hata mtu mwenye UTI. Mm.
UTI kuna maeneo huku. Kwanza huo mkojo utakuwa labda umepimwa una viwango fulani, natumia kwanza, ina ladha fulani, kwanza sio mchungu, mkojo sio mchungu.
Mm. Eh. Chumvi chumvi. Mm. Una ladha ya chumvi.
88.5 Shamba FM.